Msanii wa hip hop kutokea Tanzania WAKAZI leo hii kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amewapa funzo wasanii wa Tanzania wawe na utamaduni wa kusaidiana na kutoleana michango pale ambapo mmojawapo anapofikwa na matatizo, na haijalishi kwamba ni msanii mdogo au ni msanii mkubwa au ni msanii ambaye anatokea katika lebo fulani au ni msanii wa muziki wa hip hop au ni msanii wa muziki wa singeli, na kitu ambacho anakitaka WAKAZI ni kuweza kusaidiana pale ambapo mmojawapo anapofikwa na matatizo. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi sasa utaona kuna hii posti ambayo ameweza kuiweka na kuweka caption ndefu akielezea jinsi ambavyo anaumizwa na baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanajigawa na kushindwa kuonyesha ushirikiano pale ambapo mmojawapo anapofikwa na matatizo. Posti yake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo ameiweka masaa machache yaliyopita, kwanza alitanguliza kuweza kuweka picha ambayo ikimuonyesha yeye mwenyewe binafsi na kisha kuisindikiza na caption ambayo inasomeka: wasanii wa Tanzania muwe mnatoa ushirikiano wasanii wenzenu wakipata matatizo, wawe wasanii wakubwa au wasanii wadogo. We are all we got. Hatuna pensheni, hatuna mafao, bima ya afya wala hatuna kiinua mgongo. Tunazikana na kulipiana matibabu kwa hizi hizi buku za doze. Ukitoa au kujitoa kwa hata kidogo, inadhihirisha moyo wako na itafanya watu wajitoe kwako, siku ikifika limekukuta. Kuna wasanii fulani ambao hawajitoi kabisa kwenye majanga ya wezi wao, ila wanataka sisi tuungane nao kwenye matatizo yao, na tusipofanya hivyo wapate sababu ya kusema. Hiyo ni caption ambayo WAKAZI alikuja kuisindikiza kwenye posti yake na akiwataka wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Singeli na muziki mingine kuendelea kushirikiana katika matatizo mbalimbali ambayo yanakuta wasanii wenzao na kuacha tabia kuweza kujigawa. Kuna comment zaidi ya 100 na kitu hivi ambazo zimekuja kuwekwa hapa na watu wakiendelea kumpongeza pia WAKAZI kwa hichi ambacho ameweza kuwashauri na kuwapa funzo wasanii wa muziki wa Bongo Flava na muziki mingine kuendelea kushirikiana. Na kama itakuwa nakumbuka kipindi cha wiki mbili au wiki tatu ambazo zimepita, wasanii wengi walijitolea na kuweza kumchangia marehemu Haitham Kim kipindi ambacho alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya upumuaji kabla hajafikwa na umauti. Labda kuna kitu ambacho WAKAZI ameweza kukiona na kimeweza kumpatia funzo katika kifo cha Haitham Kim, jinsi ambavyo kimeweza kutokea, na ndio maana akaendelea kuwapa funzo wasanii wa Bongo Flava waendelee kuonyesha ushirikiano na waache tabia kujigawa kimakundi pale ambapo wasanii wanapokuwa wanafikwa na matatizo na wanapohitaji michango kwa ajili ya kuweza kusaidiwa. Kwa taarifa nyingi na nyinginezo, endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.